Ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Beni. Ni kukaribisha tu msikilizaji kuifuata matangazo haya katika lugha tukufu la Kiswahili. Kwanza ni kupatia utabiri wa hali ya hewa.
Oasis, la météo.
Utabiri wa hali ya hewa wa Jumamosi hii Novemba 9 ni kama ifuatavyo katika mji wa Beni. Joto la juu zaidi litasikika kwa nyuzi 27 za Celsius na kiwango cha chini kitakuwa ni cha nyuzi 18 za Celsius. Binadamu wa jamaa wa eneo hilo utatathminiwa kwa nyuzi 96 kwa asilimia kumradhi 96, na kasi ya upepo itakadiriwa kwa kilomita 10 kwa saa katika mwelekeo wa kusini mashariki. Mvua inayoweza kunyesha itakadiriwa kwa asilimia 95 jioni, na siku hii kutakuwa na joto karibu na mji wa Beni. Machozi ni kuwa jua litachomoza saa 11 dakika 43 asubuhi na kutua saa 11 dakika 47 magharibi. Utabiri wa hali ya hewa wa Jumamosi hii hatari unatabiri kabisa kwamba kuna hatari ya kuweza kutazama mvua. Kuchukua tahadhari zako msikilizaji. Muhtasari wa habari. Wanywaji wanapaswa kufanya hivyo kwa kiasi, kwa sababu ulevi wa hadharani ni kosa linaloadhibiwa na sheria ya Kongo. Utasikiliza ni kwa katika matangazo haya tuyazungumzia kwa kina habari hizi. Hatua ziko katika maandalizi ya kupambana na wezi wa bidhaa za kilimo zikiwemo kakao na ndizi katika kikundi cha Bolema katika sekta ya Rwenzori. Wakulima katika eneo hili la eneo la Beni walikusanyika Alhamisi kwa lengo hilo. Mapigano yalitokea Alhamisi iliyopita kati ya waasi wa Wazalendo na waasi wa M23 katika eneo la Nyiragongo. Waliripoti kifo kimoja na watu watatu kujeruhiwa wakati wa mapigano haya. Na msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Na fundi mitambo ni Shadrack Mafumoja, Ahadi wa Visika ndio mimi na kuzisoma sambamba. Endelea kujumuika nasi na kujiunga nasi katika dunia za habari kamili. Karibu. Beni. Ulevi wa hadharani ni kosa linaloadhibiwa na sheria ya Kongo. Hivi ndivyo wakili Fabrice Mulahale ambaye ni mwanasheria katika baa ya Kivu Kaskazini alisema Ijumaa Novemba tarehe 8, 2024 wakati wa mahojiano na Radio Oasis Congo. Msaidizi huyu wa haki anadhihirisha kuwa sheria ya Kongo inakemea ulevi wa umma na kushauri jamii kunywa pombe kwa kiasi ili isianguke katika kosa hili. Beni. Anza Ijumaa hii Novemba 8, 2024 ya mchakato wa uchaguzi ndani ya bunge la vijana katika mji wa Beni. Tume huru ya uchaguzi umeundwa ili kuandaa uchaguzi katika ngazi ya vitongoji na manisipa katika mji wa Beni. Kalenda ya uchaguzi itachapishwa hivi karibuni na tume hii ambayo inaongozwa na Maki Baraka Patrick kama rais. Katika kipaza sauti cha Jires Kasongo aliweza kuzungumza haya kumalizika kwa Sameldoka Tembo Senakabo ambaye ni rais wa bunge hili la vijana mjini, akizungumzia swala hili na kutaka kwamba vijana wawe sambamba na kujizatiti katika mchakato huu wa uchaguzi. Madiwe. Shughuli za shule zimechelewa kurejelewa ni katika shule kadhaa katika eneo la Bapakombe Pendekali licha ya kusitishwa kwa mgomo wa walimu. Baraza la vijana la mtaa katika kona hili ya kundi la Basoha Madiwe katika eneo la Beni linahusisha hali hii na ukosefu wa usalama. Kwa simu kutoka kwa Tenth Eglo Mukanda Ijumaa Novemba tarehe 8, Kasongo Angali Delivrance ambaye ni mkuu wa muundo huo wa watoto anaarifu kuwa shule hizo ziko mbioni kuhamishwa kutokana na idadi ndogo ya watu katika eneo hili. Anatoa wito kwa kuwekwa kwa nafasi za kijeshi katika eneo hilo ili madarasa na shughuli nyingine zote ziwe kuanza tena. Anazungumza.
Kabisa maeneo ambao ADF alifika hakuna hata masomo moya imerudia huko, kwani hapo Masau kulikuwa EPM kumbe Masau haitumike. Hapa Pupu kulikuwa Meumba, Masau haitumike. Kulikuwa pia sekondari huko, Pupu haitumike, masomo ya metale haitumike, epe Lubene ilikuwa Kabweke haitumike, na STT ya Kabweke wanatafuta kuziweka.
ndani ya mgine kama kantine, lakini hakuna masomo ambayo imeanza. Hata huko Masala kulikuwa école primaire nayo haitumiki. Masomo hayafungula, kwani raia wanahofia hali ya hewa, kwani ndio mengine yote nimetaja, hakuna hata nafasi moja ambapo wananchi wamerudia kwa amani, ila kulikuwa wananchi walitaka rudia Kabwe kisha kupatana na fujo ambayo ilikuwa hapa. Sasa hivi wananchi wamekimbia, hakuna wakaaji kwa jumla, wamehofia hali ya hewa. Kwa kweli hakuna position militaire mle mamugine zote, hakuna position militaire, mwingine inabakia vile. Ni mtu ambao tuko naendelea kuita kwa wakuu viongozi wa askari waweke maposition militaire mwa hiyo maeneo ambapo ADF alifika, kama Masau, kama Kabwe, kama Masala, kazi yote waweke waaskari. Wakiweka waaskari, kuna population itakuwa nakuta huko maaskari. Population inaendelea kuogopa sana wanapotumika kazi ya mashamba.
Kabalwa. Chifu wa kijiji cha Kabalwa katika kikundi cha Bolema katika sekta ya Rwenzori aliwaleta pamoja wakulima wanaofanya shughuli zao katika shirika lake la kimila Alhamisi Novemba tarehe 7, 2024. Lengo la mkutano huu lilikuwa kuanzisha chama cha wakulima ili kukabiliana na wizi wa bidhaa za kilimo zikiwemo kakao na ndizi. Ni mkuu wa kampuni hiyo katika sekta ya Rwenzori anasema amefurahishwa na mpango huu kutoka kwa mamlaka ya kitamaduni ya eneo hilo ambayo kulingana naye itachangia kupatikana kwa mashamba hayo. Butembo. Kundi la wahanga wa mauaji yaliyofanywa na makundi yenye silaha mashariki mwa DRC liliandaliwa Ijumaa Novemba tarehe 8 katika mji wa Butembo. Mkutano uliolenga kuwaleta pamoja watu wote walioathiriwa na ghasia hizo waasi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hatukutambua zaidi ni kuwa sasa ningetaka uweze kumsikiliza Bwana Nzangosi Muviso ambaye anakuja na ripoti sambamba kutoka mjini Butembo.
Kongamano hii iliandaliwa na Bwana Tembosio Tama, korodoneta mkuu wa Kovismai. Mamia ya wahanga wa machinjo ya mashariki DRC walikuja kushiriki kongamano hii iliyofanyika katika makao makuu ya Kovismai, barabara Mutsanga, simbali na jengo Munyangulu. Malengo yalikuwa kuunga sauti za wahanga kwa pamoja ili dunia nzima ijue nini kinachofanyika, mauaji ya kimbari siku nenda siku rudi mashariki DRC.
Tunasema slogan ya Covismae iko unité, justice et paix. Tunasema tunaungana, donc hii unité ni muungano juu ya kuréclamer haki na amani. Njo sie wenyewe tunazoea kufika muréunion, sasa tunakriaka tuti Covismae, wengine wanarépondre na unité, justice, paix. Maanake tunaungana juu ya kupigania haki na amani ya wa victimes plutôt. Sasa tunakuwa watu wa taabu. Kama hatuungane hatutaweza kudéfendre madroits za wakimbizi, madroits za wavictimes. Mwile kuungana, tunasema mwa ile tabu tunapaswa kuwa capable kudéfendre madroits za wa victimes. Wakati tutaungana, kunakuwa ingine objectif ya kusema watahe.
Chama Kovismae kikiwa muungano wa wale wote wahanga ambao wamekumbwa na maafa mashariki DRC, chaomba ili wahanga wote waungane kwa ajili ya kuziba njia kwa waasi ADF na M23, kwa kuwa pasipo muungano nchi itatekwa na wasio Wakongomani.
Na asante sana Bwana Nzangosi Muviso kwa ripoti yako ambayo ni sambamba. Na tukisalia kule Butembo, ukosefu wa usalama katika mji wa Butembo, dereva wa teksi ya pikipiki alikuwa muathirika alfajiri ya Alhamisi Novemba tarehe 8. Mwanachama huyu wa Atamov alilengwa na watu wenye imani mbaya katika chembechembe ya Kihinga ni katika eneo la Mukuna katika manisipa Bulengera. Ndugu wa mwathiriwa wanaripoti kwamba mtu huyu alijeruhiwa vibaya, na kutokana na uzito wa majeraha yake, dereva huyu wa teksi ya pikipiki alihamishwa Ijumaa Novemba tarehe 8 hadi hospitali ya Matanda kwa uangalizi ufaao. Ituri, Rutshuru kumlazi.
Bidhaa za thamani zikiwemo pesa na bidhaa za dawa zilichukuliwa na majambazi wenye silaha katika uporaji usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa Novemba tarehe 8, 2024 huko Kabanda ni katika kikundi cha Mutandra Kichifu Bwito. Vyanzo vya habari katika eneo hilo vinaripoti kwamba watu wasiojulikana wenye silaha waliingia katika vitongoji hivi viwili usiku sana. Walivunja milango ya maduka ya dawa na nyumba, kuchukua kila kitu katika njia yao. Hali hii inawatia wasiwasi wakazi wa mji wa Kibirizi na vijiji vya Kabanda na Kibingu. Ndivyo nikuwa kwa kawaida hivi karibuni ni katika sehemu hii chini ya uvamizi wa waasi wa M23. Nyiragongo. Mtu mmoja amefariki na watu watatu kujeruhiwa kwa risasi. Haya ni matokeo ya muda ya mapigano kati ya wazalendo na waasi wa M23 mnamo Alhamisi Novemba tarehe 7 katika eneo la Nyiragongo. Waathiriwa waliokuwa wakiondoka kuelekea mashambani mwao walianguka kwenye enmal ama kwenye shambulizo ya waasi. Ni mashirika ya kiraia katika eneo la Nyiragongo yanaripoti kwamba mmoja wa waathiriwa alitupwa kwenye tanuri ya makaa kabla ya kifo chake. Tunamsikiliza Tieriga Sesiro, katibu wa mashirika ya kiraia katika eneo hilo, ambaye anazungumza.
Hiyo vita ilizuka wakati ambapo wakaaji wa moja wa moja walikuwa wameanza kujielekeza ndani ya mashamba, ndipo hapo watu tatu waliweza kupigwa masasi na mkaaji mmoja naye ambaye alikuwa akienda kushamba alienda jikuta ndani ya mikono ya hao wajeshi wa Rwanda, wakampiga masasi, wakakamata mwili wake wakautupa ndani ya furu ya makala na akaweza kulungula vikali, na kisha saa 2 ya mapambano vita ikaweza kukomea, na hapo ndipo walikuta mwili ya huyu mwanaume ambaye alikuwa enda kushamba imetupwa ndani ya furu, na kwa sasa mwili wa huyu mtu inapatikana ndani ya morgue ndani ya vile ya Goma. Tunatoa mwito hapa kwa government ya Kongo kufanya nguvu yoyote ili kuweza kumaliza hii vita, kwani ni wakaaji ndio wanateseka sana vita inapokuwa. Tangu hii vita ilianza, wanaoteseka sana ni wakaaji. Ndio maana tunaomba usiku kwa communauté internationale waweze pia kujiimpliquer ili kuweza kuona namna gani wanaweza wakamaliza hii vita, kwani kila mara vita inapokuwa ni wakaaji ndio wanaumia, ni wakaaji ndio wanauawa, ni wakaaji ndio wanateseka sana kabisa. Government ya Kongo ifanye yote iwezekanavyo.
Mwisho wa habari hizi ni kushukuru wewe ulijiunga nasi kutoka mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote, mimi ni Ahadi Wavisika. Shadraki Mbafu Moja alikuwa akiwa kwenye ngambo ya upili ya fundi. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.